Wilson Oruma, habari yako?
Bomba.
Mashindano ya Kagame Cup yamemalizika na tumeshuhudia timu kutokea Zambia Red Arrows wameibuka mabingwa. Kwanza kabisa tungependa kufahamu kutoka kwako, yalikuwa ni mashindano ya namna gani?
Mashindano yalikuwa ni mazuri. Wakati yanaanza, of course wasiwasi ulikuwepo, unajua timu za watu ambazo zile wanazipenda, yes, haziko kwenye mashindano, lakini kwa sisi watu wa mpira tumekuwepo hapa tangu mashindano yanaanza, na kusema kweli mpira umepigwa, mpira umeonekana, vipaji tumeviona, football ya gharama sana. Yes, kwa hiyo mashindano yamekuwa ni mazuri, yamekosekana kwa muda kidogo, lakini cha msingi ilikuwa mashindano kurejea na amerejea. So kuanzia hapa nafikiri ni hiyo consistency ambayo inahitajika, lakini mashindano yamekuwa ni mazuri
Pengine kumekuwa na athari ama kutokuwepo kwa timu hizi kubwa Simba pamoja na Yanga, kuna athari yoyote ambayo imetokea na mashindano haya?
kwa hao wenye timu zao, ila kwa sisi watu wa boli, kwa sisi watu wa football, kusema kweli hatujaona athari yoyote kwa sababu tumekuja kuona vipaji ambavyo mara nyingi hatupati nafasi ya kuviona kwenye mpira wetu, umeelewa? Red Arrows sio mara nyingi tunawaona mpaka labda kwenye mashindano ya CAF, APR, upate nafasi ya kuona mara nyingi, lakini CECAFA imesababisha hiyo tumewaona, so umeelewa? Vipaji ni vingi sana, unaweza kuona watu ambao bado hawajamaliza usajili walikuwepo hapa, kuna wachezaji ambao wamewaona, umeelewa? Kwa hiyo sisi watu wa mpira tumeenjoy.
Sawa, tuwazungumzie APR ambao tunafahamu kwamba wamepangwa na Azam katika michuano ya klabu bingwa barani Afrika. Kwa namna ambavyo umewatazama APR mpaka kushika nafasi ya pili katika mashindano haya, umewaonaje na unawazungumziaje?
Azam wajiandae. APR ni timu serious. Timu serious sana. Unajua ukitaka kujua kwamba timu iko serious kiasi gani, angalia kwanza kwenye technical bench ambayo wako nayo, namna ambavyo timu imejipanga. Technical bench yao, kocha msaidizi ni Thierry Hitimana. Watu wengi hapa wanamjua Thierry Hitimana, amepita Mtibwa, amepita Simba wakati fulani, ndo kocha msaidizi wa APR. Sio, umeelewa? Unaweza kuona watu ambao wako kwenye benchi lao la ufundi pale. Unakwenda kiwanjani unaona namna ambavyo timu yao inacheza. Timu ina vipaji vya hali ya juu sana. Watu wengi ambao wamekuja kiwanjani hapa leo, kila mtu amevutiwa na Yusuf Saidu Dauda, kiungo ambaye alikuwa amevaa jezi namba 25. What a player. Namna vile anacheza aweze kuchoka, anaweza kucheza hata wiki mbili, sio, umeelewa? Yes, kipaji cha hali ya juu sana. Lakini center back yule ambaye amekuwa player wa tournament ni mzuri sana. Wanaye goalkeeper. Kwa hiyo APR ni timu proper, ni timu nzuri. Kwa hiyo Azam wanapaswa kujiandaa, hawapaswi kuchukulia poa hata kidogo. Wanaenda kukutana na timu ya maana, na hasa ukizingatia Azam wanaanza nyumbani, wanaenda kumalizia Rwanda, sio, umeelewa? Itakuwa ni tough opponent, wanapaswa kujiandaa vizuri sana.
Wilson, hivi tunavyozungumza timu tatu kubwa kutokea Tanzania wao wameweka kambi huko nje kujiandaa na msimu ujao. Kwa namna ambavyo timu hizi zimesajili, unaiona nafasi ya timu hizi kufanya vizuri katika mashindano ya kimataifa msimu ujao?
Yeah, of course timu zimesajili vizuri sana. Timu zinajiandaa, timu zinawekeza nia ya kutaka kufanya vizuri kwenye mashindano ya kimataifa. Unaona seriousness ya kila timu. Unaona Azam namna ambavyo wamesajili, usajili wa hali ya juu sana. Safari hii naona kina Yusuf wamekasirika kweli kweli. Vyuma ambavyo wameshusha. Umeelewa? Unaona Young Africans namna ambavyo wamesajili. Jana wanaoingia kutoka benchi ni anaingia Dube, anaingia Baleke kutoka benchi. Unaweza ukaona ni hatari. Umeelewa? Simba bado sijaona mechi yao hata moja ambayo wamecheza, lakini na wenyewe unajua wameanza upya. Wameanza upya timu yao, wameleta timu ya vijana sana. Ni project mpya, kwa hiyo Ngoja tuone, nione mechi yao angalau moja, nione namna timu yao ilivyo, lakini seriousness ya viongozi kwenye kutaka kufanya vizuri kwenye mashindano ya kimataifa iko kubwa sana.
Kwa namna ambavyo Young Africans uliwatazama jana kwenye mchezo wao dhidi ya Augsburg kutokea Ujerumani, moja kati ya timu kubwa na msimu uliopita ilishika nafasi ya 11. Unaiona na Young Africans ikienda kutunisha misuli katika mashindano ya kimataifa msimu ujao na vigogo wa Afrika?
Young Africa ndo standard ya mpira wa Tanzania kwa sasa. Ni standard ambao wako Yanga kuanzia kwenye pitch, namna ambavyo timu yao wanaendesha vitu vyao kwa sasa, ndo benchmark, ndo standard ya mpira wa nchi. Yaani wewe ukisema kwamba timu yako ni nzuri, si tutakuuliza ni wazuri kama Yanga? Yani Yanga ndo standard. Umeelewa? Umeona namna ambavyo wamecheza jana. Augsburg ni timu kutoka kwenye moja kati ya ligi za kwanza duniani, German Bundesliga, lakini umeona namna ambavyo wamecheza. Umeelewa? Walijiweka kwenye nafasi ya kujitesti na moja kati ya timu kubwa Ulaya ya Augsburg. Kwa hiyo kila mtu ameona daraja. Umeelewa? Yaani kama wewe ni Simba, kama wewe ni Azam, unakaa unaangalia ile mechi unasema okay, hii ndo daraja. Umeelewa? Yaani kama nawaza kuhusu kupata chochote kwenye mpira wa nchi hii, hili ndo daraja. Yaani napaswa kuwa zaidi ya hiki ninachokiona hapa.
Lakini kuna baadhi ya watu walikuwa wanasema jana Augsburg hakuingia na miguu yote.
No, ni maneno tu kama kawaida kwenye football yetu, lakini of course kwenye kipindi cha kwanza wameanzisha watu wengi ambao mara nyingi huwa hawaanzi, na unaelewa kwa sababu ni mechi za maandalizi ya msimu, umeelewa. Lakini kwenye kipindi cha pili wameingiza watu wengi ambao tumezoea kuwaona. Kwa sisi watu ambao huwa tunaangalia ligi ya Ujerumani, watu ambao wameingia kwenye kipindi cha pili, Steve Mounié yule striker wa Benin ndo mpya wamemsajili. Kwa hiyo tusitake kujipa ahueni, kwa sababu unajua mtu anataka kujipa ahueni kusema Augsburg wameweka timu ya pili, ni mtu anataka kujipa ahueni. Yaani kuna ukweli anauona pale kwenye pichi kwamba hii standard ni kubwa sana, lakini ili asijipe maumivu, ili ajipe ahueni, anasema lakini hii ni timu ya pili wameweka, yani Yanga wameshindana na timu ya pili. Sasa tusitake kujipa ahueni. Kwa anayetaka kushinda chochote kwenye mpira wa nchi hii, Young Africans ndo standard.
Na kwa kumalizia, nataka tuizungumzie kidogo safu ya sasa ya ushambuliaji wa Young Africans. Tumeona kuna Prince Dube, Clement Mzize, Jean Othos Baleke pia japo kwa kutambulishwa, kuna Kennedy Msumi. Nataka tuizungumzie safu ya ushambuliaji wa Young Africans kuelekea msimu ujao. Umeionaje?
Wanatisha, ndo pale mwanzo nikakwambia, imagine kwenye timu Baleke na Dube wanaingia kutokea benchi, inaogopesha, sio? Yani Baleke na Dube wanaingia wakitokea benchi. Sasa imagine wewe ni Simba, ni Azam, unaangalia ile mechi afu unaona Baleke na Dube wanaingia kutokea benchi. Umeelewa? Inatisha. Umeelewa? So ni striking force ya kutisha, ni striking force ambayo kama wewe ni shabiki wa Young Africans lazima ujivunie. Yes, lazima ujivunie. Ni striking force ya kiwango cha juu sana, kwa sababu hao wote wameshaonyesha uwezo wao. Hakuna mtu ambaye ana wasiwasi na uwezo wa Dube, hakuna mtu ana wasiwasi na uwezo wa Baleke. Kwa hiyo ni striking force ya kiwango cha juu. Yeah.
Sawa, bwana mzee wa Jambia, tumalizie na hii. Kuna kauli moja mtandaoni inatembea kwamba huenda Yanga wakawa na msimu mgumu sana wa ligi kuu ya NBC kwa msimu ujao, tofauti na michuano ya kimataifa. Akasema pia kwa sababu timu nyingi zinajiandaa kwa kuiangalia Yanga, na wewe umesema kwamba benchmark ya mpira wa Tanzania ni Young Africans. Unakubaliana na kauli kwamba huenda Yanga wakawa na msimu mgumu zaidi wa ligi kuu kuliko wa kimataifa msimu ujao?
Of course unategemea kwamba timu nyingi zinajiandaa kumfunga bingwa, si ndio? Yes, Na sisi hatutaki kupata msimu mwepesi, hatutaki kuona Yanga anaendelea kupiga watu tano, yani si umeelewa? Watachukua daladala sana. Mnyama msimu uliopita akachukua dala. Tunataka kuona upinzani. Kwa hiyo tunataka kuona namna ambavyo timu zimeenda kufanya homework yao, namna ya kuwakabili Young Africans. Si umeelewa? Lakini wakati nyie mmeenda kufanya homework kwenye namna ya kuwakabili Young Africans, Young Africans wenyewe wameenda kujiimarisha zaidi. Wameenda kuongeza quality zaidi kwenye timu yao. Sio? Wameenda kuongeza Dube, wameenda kuongeza Chama, umeona? Wameenda kuongeza Duke Abuya. Hii yote ni kukabiliana na changamoto ambazo zinaweza zikaletwa na wapinzani kwa sababu wanajiandaa ili kumfunga bingwa. Ndio maana wameenda kuongeza hizi qualities. Sio, umeelewa? Kwa hiyo bado Young Africans wataendelea kuwa ni kipimo, wataendelea kuwa ni standard, na timu yoyote ambayo itapata alama nyingi kuliko ni Yanga, hiyo timu ndio itakuwa bingwa.
Timu yoyote ambayo itapata alama nyingi kuliko Yanga?
Yaani timu yoyote ambayo itapata pointi nyingi kuliko Yanga, hiyo timu ndio itakuwa bingwa.
Bwana, tukushukuru sana.
Yes. Nashukuru.
Jamani jamani, mimi naitwa Chama Cletus Chota aka Triple C au Mwamba wa Lusaka, na mshauri wote kuhusu mambo ya mpira, fuatilia Mpenja TV au kusubscribe YouTube Mpenja TV. Safi sana.
Unajiuliza namna gani utapata taarifa za michezo zenye uhakika kwa timu zipendazo? Ni rahisi sana. Mpenja TV ipo kwa ajili ya kukupa matukio yote makubwa kutoka kwenye maeneo mbalimbali, mashabiki, wachezaji, viongozi wa michezo, hapa ndio kwao. Sasa tembelea chaneli yetu ya YouTube kupitia simu yako au laptop, andika Mpenja TV, ukutane na taarifa kibao za uhakika, kisha bofya subscribe uwe mwanafamilia na bofya alama ya kengele upate taarifa kila inapoingia. Na pia fuatilia updates za taarifa zetu kupitia Instagram kwa kuandika Mpenja TV underscore. Mpenja TV, tunazungumza michezo.
Oh, in! Wow.